Chama cha Wananchi CUF kimewataka watia nia katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kufahamu watakapopata ridhaa ya kugombea nafasi hizo kuwa wapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu wa chama hicho Husna Mohamed Abdallah wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wa matawi, majimbo na wilaya huko katika ukumbi wa Samail Gombani Pemba. Amesema mwanasiasa yoyote ambaye atagombea nafasi na kubahatika kuchaguliwa ajue kwamba amepata nafasi hiyo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na siyo chama chake.
Mwanasiasa yuko tayari kukitumikia chama chake kwa hali yoyote, lakini hayuko tayari kuwatumikia wananchi waliomchagua. Hii ni hasara kubwa kwa taifa letu. Sisi Pemba tunakubaliana. Sisi Pemba tunakubaliana. Hatutaki mwanasiasa anayekuja hapa kukitumikia chama chake. Tunataka mwanasiasa akiwa ni mbunge, akiwa ni mwakilishi, akiwa ni rais, akiwa ni nani, aje kuomba kura akitambua kwamba sisi ndio waajiri wake, na hivyo akifanikiwa kupata nafasi hiyo ajue kwamba ana jukumu la kuwatumikia wananchi waliomchagua na sio chama chake. Waheshimiwa, inasikitisha sana kuona mpaka katika karne hii anakuja kiongozi anakuambia nichagueni eti nitawaletea maji. Kiongozi huyo huyo baada ya miaka 5 anarudi tena anakuambia vile vile nichagueni eti nitawaletea maji. Ni aibu. Ni aibu jamani.
Akizungumzia kuhusu wanawake amesema chama chake kitahakikisha kwamba kinawapa fursa wanawake na hawapati changamoto yoyote katika mchakato wa kugombania nafasi mbalimbali za uongozi katika chama hicho.
Lakini pia tunawapa kipaumbele katika mchakato wa mwisho wa kupitisha wagombea, kuona kwamba mwanamke ambaye amejisogeza sogeza angalau amepata ridhaa ya wanachama kiasi fulani, basi tutajaribu na sisi kumpa kipaumbele ukilinganisha na wanaume, kwa sababu tu wanaume idadi yao ni kubwa zaidi, wala sio kwa sababu tunawapendelea kundi fulani na kuwakandamiza kundi fulani.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa habari kutoka chama cha Wananchi CUF Ali Rashid Abarali amewataka wanachama ambao ni wajumbe watakaoshiriki katika kuwapigia kura watia nia kuwa ni wajumbe kutoka tawi husika ili atakayechaguliwa awe ni kutoka jimbo lililokusudiwa.
Wale wajumbe ambao wanatoka matawini kwenda kupiga kura katika majimboni wawe ni wajumbe katika kutoka matawi yao, sawa, ili wapatikane watiania atakayeteuliwa ashinde katika jimbo husika.
Naye mjumbe wa Baraza Kuu Taifa Hasina Mohamed Sharif amewataka wanawake kujitokeza kuchukua fomu za kugombania nafasi mbalimbali za uongozi katika chama hicho bila ya kuwa na uoga, kwani wanachama wote wana haki sawa katika chama hicho.
Twendeni tukachukue fomu za kugombea bila ya woga, bila ya tatizo lolote, kwa sababu ni haki yetu ya msingi, ili chama chetu kionekane kama kipo. Na vijana vile vile wenye uwezo wa kuchukua fomu pia wachukue. Kuna wazee wetu pia na wao wachukue fomu za kugombea. Kuna udiwani, kuna ubunge, kuna uwakilishi na viti maalum pia, viti maalum vya wanawake vya udiwani pia vipo, na viti maalum vya ubunge na uwakilishi. Kwa hivyo tusibakie nyuma, tukachukue fomu ili kufanya uchaguzi na sisi tuonekane kama tupo. Msijifiche.
Mapema viongozi na wanachama wa chama hicho walishiriki katika hafla ya uzinduzi wa tawi jipya ambalo lilifunguliwa Machomane Chake Chake Pemba. Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kufuatilia Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.